Simba anazidi kuweka rekodi na kuzivunja mwenyewe. Baada ya sare ya 1-1 Azam Complex dhidi ya Power Dynamos na kuifanya Simba kutinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, Simba imeandika rekodi nyingine ya kutinga hatua hiyo kwa mara ya sita, rekodi ambayo hakuna timu ilishawahi kuifikia nchini Tanzania. Licha ya haya yote lakini bado Simba inazongwa na presha kali sana kutoka kwa vyombo vya habari, viongozi na hata mashabiki. Simba inaonekana kucheza tofauti na ilivyozoeleka. Simba hii inaonekana imepoa sana. Kwa mfano, hawa ni wadau kutoka kundi la SoccerData Family kule WhatsApp. Baada ya Power Dynamos kupata goli, Charles Company ameandika hivi:
Ali Salimu yuko wapi? Huu ni uozo. Kosi la bilioni 3.
huku akiweka alama mbili za mshangao. Mr Semantic amemtag Ilham na kusema,
Nakumbuka maneno yako, mpira sio starehe.
akimaanisha Simba haimpi raha. Azizi Kismati anaandika,
Leo hata Ngoma yuko chini sana kimchezo, yaani kapoa.
Charles Company akarudi tena na kuandika,
Wachezaji wamechoka, sijui wamelala wapi.
akamaliza na cheko kubwa. Esto naye hakuwa nyuma akaandika,
Hakuna mchezaji anayethubutu kumrudishia mpira Ayubu, ni bora wapige nje.
akamaliza na cheko la nguvu. Mpwapwa naye akamaliza kwa kusema,
Leo viongozi wafanye maamuzi, wavunje benchi la ufundi lote. Aisee, nimemtetea sana Robertinho, ila kwa gemu ya leo hapana, nimemkataa.
ukijaribu kuingia huko Instagram na kwingineko nako moto unawaka. Mo Dewji ameandika hivi:
Da, jamani Simba mtaniua na pressure.
kiukweli pressure iko kila kona. Timu imeingia makundi lakini kama imefeli tu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Leo nitakupa sababu kuu mbili kwa nini Simba inaonekana kama ni timu mbovu. Nitalijibu lile swali maarufu, je, Roberto Oliveira Robertinho anastahili kuendelea kwenye kiti cha ukocha mkuu pale Simba? Majibu yote ninayo hapa. Uchambuzi huu umedhaminiwa na mkali kutoka Ukerewe, Matai Majengo. Huyu jamaa ni muuzaji wa samaki na mnunuzi wa mabondo. Mwamba anapatikana pale Nansio mjini. Ukitaka ufanye naye biashara ni simple tu, namba zake ni hizi hapa. Matai ni moja kati ya watu walio poa poa zaidi. Shukran sana kwa kukidhamini kigongo hiki. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Udhibiti wa mchezo.
Udhibiti wa mchezo kwa lugha ya kitaalamu huitwa game control au game mastery. Udhibiti mchezo maana yake ni kupambana na changamoto zote za dakika 90 kwa kuzipatia majibu sahihi kwa wakati sahihi bila kuleta shida, huku ukiendelea na mpango kazi wako wa kutafuta matokeo kama kawaida. Game control ni kuwa na mamlaka ya kutodhulika na mbinu wala makali ya mpinzani. Hii huongeza usalama kwa timu husika na kuongeza uhatari kwa mpinzani muda na saa yoyote. Nikisema Simba inakosa udhibiti wa mchezo, maana yake ndani ya dakika 90 Simba hujikuta iko hatarini muda mwingi kuliko yenyewe kutengeneza hatari kwa mpinzani. Roho ya wanasimba katika dakika 90 huteseka zaidi ya roho za wapinzani. Maana yake timu ya hivi haiwezi kuwa kitambuzi au determinant wa ushindi. Simba hii iliyokosa udhibiti ikishinda goli moja, kocha tayari huanza na tahadhari za kujilinda. Hili ni jibu tosha kuwa hata kocha mwenyewe anajua fika kuwa uwezo wa timu kutunisha misuli kwa dakika zote 90 kwa sasa hivi haupo. Kidogo kitakachopatikana huhakikisha kinalindwa. Kwa mfano, katika mechi hii sabu ya kwanza ya Roberto ni ya John Bocco, sabu ya pili ni ya Onana akichukua nafasi ya Mzamiru Yasin Selembe. Sabu hii ni ya kujilipua, ni sabu ya kusema liwalo na liwe, kama noma na iwe noma. Sabu ya tatu ni ya Sadio Kanouté akichukua nafasi ya Kibu Denis. Hii ilikuwa ni sabu ya kulinda goli, kupaki basi. Maana yake Roberto anasema sina uhakika, sina uwezo wa kuongeza goli, acha nipambane kulilinda hili hili moja. Aina hii ya mtazamo ni ya timu zilizokosa game control, hazina udhibiti wa mechi, hazina udhibiti wa mchezo kwa dakika 90. Mara nyingi hii hutumiwa na timu ndogo, timu underdog na wala sio giants. Simba iliyozoeleka ni Simba inayotisha, ni Simba yenye uwezo wa kucheza na yeyote yule na bado ikawa na uwezo wa kupata matokeo popote pale. Kinachoonekana sasa hivi ni unyonge, ni underdog.
Je, udhibiti wa mchezo unakujaje?
Game control haiji tu kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa game control. Hii huja kwa kuwa na mlinganyo sahihi wa kimbinu. Acha nirudie hapa kidogo. Timu zote Giants zina tactical balance kubwa. Acha nikupe mfano. Liverpool ya Jurgen Klopp, wazo lake kuu la kifalsafa ni gegenpressing. Hii ndiyo siri ya ushindi wake. Timu ya hivi ni hatari zaidi katika vipindi vya mpito, hasa ikiwa haina mpira. Swali, je, ni kweli Liverpool magoli yake yote ni matokeo ya counter attacks? Jibu ni hapana. Yako mengine mpira unaanzia kwa golikipa hadi goli linafungwa.
Hapa balance ni nini?
Balance ni timu kuwa bora ikiwa haina mpira, lakini pia kuwa vizuri katika vipindi ikiwa na mpira. Kiufupi, huwezi kusema Liverpool ndani ya dakika zote 90 inatakiwa kuvizia kushambulia kwa kushtukiza. Hapana, kuna mbinu nyingine inazitumia kama direct passes kwa kutumia wachezaji wa pembeni ya uwanja timu ikiwa na mpira.
Twende kwa Simba.
Roberto huwa anaweka wazi mara kwa mara kuwa soka lake ni la utawala wa ukanda wa mpinzani. Yaani Simba muda mwingi iwe langoni kwa mpinzani huku ikicheza soka la kuvutia. Swali, je, Simba hutumia mbinu gani hadi kuhakikisha inatawala ukanda wa mpinzani? Kutawala ukanda wa mpinzani maana yake timu ina mpira. Vipi ikiwa haina mpira, inatakiwa kutawala ukanda gani? Haya ndio maswali magumu Roberto kila akijiuliza kichwa kinagoma. Kwa nini kinagoma?
Sikia hii.
Msimu uliopita kwa kutumia falsafa hii, Roberto aliwataka mabeki wake wakati kupiga mipira mirefu kudondokea ukanda wa mpinzani. Timu nzima ikashafo kusogelea ukanda wa mpinzani. Hapa ikatokea changamoto moja, kukawa kuna eneo kubwa la wazi kati ya golikipa na mabeki wakati. Hii iliwafanya wapinzani kuwafunga Simba magoli mengi ya counter attacks kwa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi. Mechi dhidi ya Mbeya City msimu uliopita ilikuwa ni kielelezo kizuri, lakini pia mechi dhidi ya Mtibwa Sugar msimu huu nayo ni matokeo ya haya. Mapambano ya hili kiufundi yalianzia kwa kuwazuia mabeki wa kati kupanda sana. Matokeo yake kukawa na umbali mrefu kati ya kiungo wa ulinzi na wakati na ushambuliaji. Timu ikawa haiko compacted. Roberto akaenda mbali zaidi. Katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji msimu huu akaamua kucheza kingazi. Mabeki wawili wa kati hawakutakiwa kupanda kabisa. The same na viungo wawili wa ulinzi nao hawakutakiwa kupanda. Walibaki katika mstari mnyoofu kama walivyobaki mabeki wa kati. Shabalala na Kapombe walitakiwa kupanda wote. Mabeki wa kati walitakiwa kupiga mipira mirefu kulivuka eneo la kiungo wa ulinzi. Walitakiwa muda wote kuupeleka mpira katika ukanda wa mpinzani. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji ndio ilikuwa taswira ya mwisho ya kile anachokiwaza Roberto Oliveira Robertinho juu ya Simba. Kwa sasa kitu kinachoitesa Simba ni je, itahakikisheje ina utawala ukanda wa mpinzani katika vipindi ambavyo timu haina mpira? Hapa ndiyo maana nasema Simba haina balance. Inajua ikiwa na mpira inatakiwa kutawala ukanda wa mpinzani, lakini haijui ikiwa haina mpira inatakiwa kufanyeje, kwa wakati gani na kwa nini. Kukosa jibu la swali hili, Simba hujikuta inakosa utawala, inakosa udhibiti, inakosa mamlaka na nguvu ya kuwa determinant wa mchezo.
2. Muunganiko.
Simba haina muunganiko. Unaweza dhani wana kikosi kipya. Jaribu kuitazama kuanzia pale chini kwa golikipa, kisha nenda kwa mabeki wa kati, nenda eneo la kiungo, malizia na mshambuliaji. Utabaini kuwa aina ya mikimbio wanayofanya wachezaji na pasi wanazopeana zinakosa mawasiliano ya kiroho. Level of anticipation kwa wachezaji ni ndogo mno. Inatakiwa Saido akiwa na mpira apige kwenye njia ambazo anajua kabisa Jean-Marc Baleke anaweza kufikiwa na mpira. Timu haikimbii kwenye njia, hakuna hata hizo pasi za kwenye njia. Kiufupi, wachezaji wote hawajasomana, hawajuani, hawana muunganiko. Timu ya hivi ni rahisi kukabika kwa sababu mikimbio yao huwa ni ya wazi, hivyo humpa nafasi mpinzani kuchukua hatua za kiuokozi sawa na mshambuliaji anavyochukua hatua za kiushambuliaji. Hii ni rahisi kukabika. Kocha lazima aimarishe somo la mikimbio katika timu. Mikimbio ndiyo huleta anticipations, na anticipations ndiyo njia rahisi zaidi kwenye football ya kuandika goli.
Je, Roberto anastahili kubaki Simba?
Yes, of course, ana muda wa kurekebisha haya. Wazo lake la kimbinu ni zuri kiufundi, lakini anatakiwa kumaliza homework yake yote kwa wakati na kwa haraka zaidi. Lakini pia ahakikishe falsafa anayoiabudu inajibu kwa usahihi maswali yote magumu ya kiufundi. Kwa kutumia falsafa yake, lazima ajue timu yake ikiwa na mpira inatakiwa kuchezaje, bila mpira inatakiwa kuchezaje, na katika vipindi vya mpito inatakiwa kuchezaje pia. Vitu hivi vitatu aviingize kwa wachezaji, wavielewe, avikomaze, viwe ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Naamini kwa kutumia njia hii Simba itarudisha moto wake uliopotea. Kwa leo acha niishie hapa. Isupport SoccerData leo katika ununuzi wa vifaa upate tiketi ya moja kwa moja kuingia kwenye kundi letu la SoccerData Family. Huko tunachambua football kiufundi zaidi. Lakini pia unaweza nitafuta kwa ajili tu ya kudhamini uchambuzi. Usije ukasahau, na ukitaka kutangaza biashara yako tunakutangazia kwa bei poa na kuwafikia watu wengi zaidi. Hadi kufikia hapa niseme kwa heri. Hadi wakati mwingine, bye bye.